Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Iite Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kimichezo pamoja na zile habari za burudani. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kupata updates zote za kiburudani pamoja na za kimichezo. Na habari kubwa ambayo leo hii tunaizungumzia ama tuko nayo ni mechi iliyopigwa jana kati ya Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar, ambapo kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zuber Katwila leo amesema kuwa kilichoiponza timu yake kupoteza kwa kufungwa mabao 3-0 mbele ya Simba ni kushindwa kuwazuia wapinzani wake eneo la katikati ya uwanja. Katwila alishuhudia mlinda mlango wake namba 1 Shaban Kado akiokota mipira nyavuni mara tatu kwa mabao ya John Bocco, Mohamed Hussein aka Tshabalala pamoja na Hassan Dilunga. Lakini hapa namnukuu kocha Zuber Katwila anasema, tulikuwa bora na mipango yetu ilikuwa imara, ila tulishindwa kuzuia eneo la katikati ya uwanja ambalo wapinzani wetu walitumia kutengeneza mipango yao. Mwisho wa kunukuu. Mtibwa Sugar ipo nafasi ya 14 ikiwa imecheza jumla ya mechi 21 na ina jumla ya pointi 23. Wakati hayo yakijiri kule Mtibwa, kwa upande wa Simba sasa, kocha wa Simba ama kocha mkuu huyu wa Simba Vandenbroeck amesema kuwa kilichoibeba timu yake jana mbele ya Mtibwa Sugar ni kujituma kwa wachezaji wake. Simba jana ilishinda mabao 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri huko Morogoro. Na mnukuu Vandenbroeck anasema, matokeo mazuri ni kitu ambacho nilikuwa na kihitaji. Hata wachezaji pia walikuwa wanalitambua hilo. Kujituma kwao na juhudi zao ndiyo siri ya mafanikio. Mwisho wa kunukuu. Simba jana ilishinda mabao 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar na ikafikisha jumla ya pointi 53 ikiwa kileleni. Huku yote yakijiri, mtazamaji wa Zoomer Online TV, mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amepiga mkwara kwamba kikosi hicho kilichoongozwa na kocha Mbelgiji Vandenbroeck kwa sasa hakitakiwi kupoteza pointi yoyote kwenye mechi yao ya ligi mara baada ya kufungwa katika mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania. Senzo ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini ameweka wazi hilo kwamba wachezaji wa timu hiyo wanatakiwa kupambana kuona hawapotezi pointi yoyote katika michezo yao 18 iliyobakia kwenye ligi kuu bara. Hadi sasa Simba katika mechi zake 21 za ligi imepoteza 2 dhidi ya Mwadui na JKT Tanzania ikiwa kileleni mwa msimamo ikiwa na pointi 53. Senzo amesema kuwa kwa sasa hawatakiwi kupoteza pointi tena baada ya kuzikosa pointi 3 mbele ya JKT Tanzania, ambapo wanatakiwa kupambana kupata matokeo mazuri katika mechi zao 18 zinazokuja. Hapa namnukuu Senzo anasema, kwa sasa hatutakiwi kupoteza pointi tena baada ya kufungwa mechi iliyopita. Tunatakiwa kuchukua pointi katika michezo yote na katika mchezo wetu unaokuja. Mwisho wa kunukuu. Kwa sasa Simba wana mechi 18 mkononi wakiwa wamepoteza mechi 2 huku wakiwa wanaongoza kwa pointi 53. Hii ni Zoomer Online TV. Tafadhali sana bonyeza subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zetu zote za kimichezo. Mimi ni Steve Mulaki.